Ni siku ya tatu ya mgomo wa walimu kote nchini, na licha ya kwamba tume ya kuajiri walimu TSC imetoa vitisho vya kuwaachisha kazi walimu watakaoshiriki katika mgomo huo, ukweli ni kwamba kila kukicha mgomo huo unashika kasi. Na hii leo chama cha UASU ambacho ni chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu kote nchini kimetoa tamko kwamba kinawaunga mkono KNUT katika mgomo huo. Kwenye mkutano hii leo huko Kisumu, viongozi wa kitaifa wa chama cha UASU wamemtaka Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kukoma kubaki kimya, huku walimu wakidai nyongeza ya haki.
We shall have no option but to call upon our members also to practically demonstrate their solidarity with KNUT.
Sasa hivi hakuna mwalimu anayeingia darasani kamwe, na wanafunzi wamebakia tu kujisomea bila msaada wa kitaalamu wa walimu wao. Hofu ya wengi hususan wa darasa la 8 ni kwamba hali hii huenda ikawaathiri pakubwa kwenye mtihani wao wa mwisho wa KCPE.
Tunaathirika kama wanafunzi wa darasa la 8 kwa sababu hatuna walimu wowote wa kutufunza.
Hatuna walimu wa kutufunza na natarajia kuwa wa kwanza Kenya nzima.
Leo hii George Wesonga, mwenyekiti wa chama cha walimu KNUT, pamoja na mweka hazina Fred Ontere wamekashifu kitendo cha polisi walipotumia nguvu dhidi ya mwalimu mmoja wa kike huko Matuu siku ya kwanza ya mgomo huo, na kuwataka polisi kuheshimu nafasi ya mwalimu katika jamii. Inaripotiwa kuwa mwalimu huyo sasa anapanga kumshtaki mwanasheria mkuu kwa kitendo hicho alichofanyiwa cha kumdhalilisha mbele wanafunzi wake.
Walimu wetu ni watii wa sheria, na hata yule mama walikuwa anamchapa. Mama huyu alikuwa anaingia kwa Land Rover vizuri peke yake. Sasa hatufahamu kwa nini walimchapa. Na wanajua pia huyu mama mwalimu ni bibi ya watu, ni bibi ya ana bwana. Sijui kama hao polisi wangefurahia kuona mabibi zao wakipigwa vile mama huyu alikuwa anapigwa.
Tungali tuna msimamo huo, na tunauliza walimu wetu wawe ngumu, washikilie mahali wako sahizi, wabaki kuwa na umoja ili mpaka serikali isikize ilipe pesa hizi zote, halafu ndio turudi kazini.
Walimu wanasema kiasi wanachokitaka kama nyongeza si kikubwa, na hivyo basi serikali haina budi kuwapa kama njia ya kutambua juhudi zao kwenye malezi ya watoto.
Nimefanya katika shule ya private over 12 years. And I think I've been earning so much. I was earning over 25,000. But now since I got employed to the government, I think I'm disappointed.
If the system of government in this country could contain these scandals, there is enough money to take care of the needs of our teachers. And maybe the general public does not understand. What the teachers are saying is that they are being paid 10,000 shillings, 10,185 shillings per month. And they are saying, please, Honorable Minister, pay this teacher who earns 10,185 a mere 13,000 shillings, an increment of only 3,000 shillings. And the minister is saying he wants to spread this over a period of 5 years.
Serikali inatarajiwa kuwapa walimu notisi nyingine ya mahakama kupitia magazetini hapo kesho ya kuharamisha mgomo huo. Frank Otieno, KTN Leo.